Labda niweke wazi, Petiman kanikasirikia mimi sababu sijamposti mama yake RIP, umeelewa?
Mm.
Na kipindi hiko mimi nakumbuka niko chaka tuchaka, hata msiba wa mama yake unatokea sikuwahi kujua kama mama yake amefariki, sababu simu pia kule mimi ninapokwaga network inakuwa inasumbua.
Mm.
Nilikuwa Sirari ni Kenya hiyo.
Mm.
Umeelewa? Sasa mimi narudi huku ndo nakuta hizo habari. Yaani niko njiani nishafika Mwanza sasa pale.
Mm.
Mm.
Nafika Mwanza ndo bwana da Petit bwana amefiwa na bi mkubwa wake. Kwa hiyo ikawa too late. Na mimi ujue uchungu wa kitu upo ndani ya moyo.
Mm.
Umeelewa? Kuposti kitu au kuonesha kitu kwa watu ile ni Instagram tu.
Mm. Mm.
Oh yeah.
Mm.
Umeelewa? Watu wa mule hata kutuona watuonagi.
Mm.
Yeah.
Lakini love ambayo nilikuwa nayo mimi kutoka ndani ya moyo wangu kusema mamake kafa, hadi nikamtumia message, da mwanangu pole sana, mimi nilikuwa sijui.
Mm.
Lakini Petit akabaki, nyinyi watu wangu wa karibu hampo, umeelewa? Kwa sababu pia haikuwa kikazi sana mimi na Petit.
Yeah.
Lakini ningopo ni management ambayo iko strong na kweli inaona kabisa Nuh labda yuko sehemu fulani anafanya hiki anafanya hiki, ingeelewa situation kama hiyo, sababu kufiwa watu tunafiwa kila siku, misiba ipo.
Oh yeah. Mm. Yeah.
Maana lakini uchungu pia wa kitu sio kuonesha watu. Uchungu wa kitu upo ndani ya moyo. Ndio maana hata love pia iko ndani ya moyo. Mimi naweza nikamposti Petit nikajifanya nampenda au nikamposti mwanamke wangu nampenda, lakini ile inaonesha tu watu.
Yeah. Oh yeah.
Mm.
Upendo inabidi uwe real. Kwa hiyo mimi si fake, mimi niko real.
Oh yeah. Kwani ulivyoenda Nairobi taarifa ilikuwa haipo kwao?
Anajua. Sasa ubaya zaidi sio kama namuongelea kwa ubaya, ila hata yeye pia asikie.
Mm. Mm.
Ubaya zaidi kwa mimi hata harakati hizo ambazo nazifanya kwenye show kwenye Petit huwezi kuona hata anaposti kusema msanii wangu yuko sehemu fulani, sehemu fulani.
Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo kuna situation tu ambayo ipo sasa inabidi
Mm.
Kwa nini ilikuwa hivyo yani?
sijaelewa sababu Petit mimi narudi naye kufanya naye kazi mara ya pili. Unajua Petit ni mara ya pili nafanya naye kazi.
Mhm.
Akiwa manager wa hiyo X Entertainment.
Ehe, na tukawa tuna plani nzuri kabisa kama unakumbuka, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Lakini pia ndio maana nikasema you never know mtu anavyokuja kwako anakuja kwa sababu gani,
Gani?
Okay.
umeelewa?
Kwa swala la kubwa wewe kugombana pamoja na ex ni swala zima la kupostiana. Maana umeongea kwamba yeye hujamposti mama yake RIP na yeye pia anakuwa haposti vitu vyako vya show.
Mimi sijagombana na sio sababu sasa mimi kuto kuposti vitu vyangu vya show, umeelewa?
Mm.
Sababu ni nini?
Sababu umeongelea hapa kwamba hata mimi alikuwa haposti.
Ndio maana nimesemaje? Sasa mimi nimesema, sijasema hata mimi.
Mm.
Umeelewa?
Umetolea mfano au?
Yani nimetolea mfano kuwa tunazungumzia
Okay.
Mm.
management ambayo nyinyi mlisema kwa Nuh kwa nini hivi na hivi.
Yeah.
Ndio hicho, yani kuna vitu kama hivyo back kabla mama yake hajafariki.
Mhm.
Kuna hizo unajua msanii wako mtu hiki hiki mishemishe hizo unajua vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeye ndo alinichana, umeelewa?
Yeah.
Mm.
Akanambia hawezi tena kusupport kazi zangu. Mimi nikaona cool sababu yeye sio Mwenyezi Mungu.
Mm.
Umeelewa? Na mheshimu, nampenda na love yangu iko ndani. Hii interview ya pili naongea pia tena.
Mm.
Nampenda na mheshimu, umeelewa? Tumefanya vitu vingi, tunajuana, umeelewa?
Mm.
Lakini vitu ambavyo yeye anakuwa anafikiria akilini mwake, umeelewa?
Mm.
Asiwe anajipelekea moja kwa moja kufikiria, sababu si wote binadamu, ndio maana tupo wengi, kila mtu ana mawazo yake mzee, umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo kama yeye pia ka feel hivyo sawa, lakini msiba ni kitu kizito mzee, kufiwa na mama.
Mm.
Sasa afiwe na mama alafu nisioneshe love kama yeye kafiwa na mama, nitakuwa mtu wa aina gani?
Mhm. Mhm.
Umeelewa? Kwa hiyo ilitokea situation ya hivyo, mimi nilikuwa niko mbali, that's it.
Mm. Kwani makubaliano yenu yalikuwaje mwanzo wakati ambapo mnakubaliana kuanza kufanya kazi? Makubaliano yalikuwa kwa maandishi au makubaliano yalikuwa ni ile mdomo kwa mdomo?
Tufike mbali.
Kwa sababu kama makubaliano yalikuwa kimaandishi, that means mngevunja mkataba kimaandishi. Kama makubaliano yalikuwa mdomo kwa mdomo, ndio hivyo labda ambavyo imetokea kwamba hujaniposti, sijakuposti, then naacha kufanya kazi na wewe fresh.
Yeah.
Makubaliano yenu yalikuwaje mwanzo wakati mnaingia mkataba wa kufanya kazi wewe pamoja naye?
Uzuri mimi sijawahi kusaini contract na Petit, umeelewa?
Oh yeah.
Hata na mtu yoyote yule.
Mm.
Mimi ni msanii ambaye sina mkataba na mtu yoyote, umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo sijui hata nisemaje.
Ilikuwa kifamily tu.
Ufanyaji kazi ulikuwaje? Kwa sababu kama hamna makubaliano ya maandishi,
Tulikuwa tunafanya kazi, umeelewa?
Kisela.
how
Ndio maana nikasema kwa
Blaza nakusaidia, blaza na kusupport.
Hata mkikaa mkaongea kwa mdomo pia kuna makubaliano.
ewa, ndio maana nikasema kwa pia yani nahitaji mtu ambaye bwana Nuh mkataba huu hapa,
Kwa hiyo makubaliano yalikuwa ni ya mdomo zaidi.
Mm.
umeelewa?
Mm.
Tusaini, tutafika hapa, tutafika hapa, makubaliano yetu yako hivi. Lakini inatokea hata hivi unaona a support, umeelewa? Sababu hatuna nini mkataba, kisa msiba.
Mm.
Sasa haiwezekani watu mkaacha kufanya kazi au Diamond Platnumz apatwe na tatizo, umeelewa?
Mm. Mm.
Alafu eti hilo tatizo kwa kuwa Rayvanny alikopoka safiri, basi yeye Diamond asimsupport tena nani? Rayvanny.
Rayvanny.
Ni kitu ambacho hakiwezekani sababu wana mkataba wa kazi, umeelewa?
Mm. Mm. Mm.
Hayo ni mambo mengine binafsi, umeelewa? Kwa hiyo I'm sorry kwa Petit kama alikasirika sana au kama amekasirika, I'm sorry, nampenda, umeelewa? Yeah, easy.
The Switch.